Natembea kwa kasi na biidhnillah wa bitawfiqihi wa bimashiatihi, karibuni hivi tutaingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Usiku wa leo utakuwa ni usiku wa mwezi 15 Shaaban, na katika hadith aliyosimulia Muadh bin Jabal imekusanywa na Ibn Majah na Tabrani, nayo ni hadithun hasanun sahih. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Allah huwachomozekea waja wake katika usiku wa mwezi 15 Shaaban, kisha akawasamehe waja wake wote isipokuwa yule mwenye ushirikina au yule mwenye magomvi na mwenzake. Kwa hii leo pia ni fursa utakapoondoka mchana wa huu mwezi 14 na kuingia usiku wa mwezi 15, kuna fursa ambayo Allah tabaraka wa taala wazawadia waja wake kwamba husamehe waja wake wote na huwaacha watu wa sampuli mbili, yule ambaye ana ushirikina na yule ambaye ana magomvi na mwenzake. Na mwenye magomvi amewekwa jirani na ushirikina kuonesha ubaya wa kile anachokiweka ndani ya moyo wake, kwamba Allah tabaraka wa taala wasamehe wote katika waja wake, lakini huyo mshirikina amewekwa jirani na yule ambaye ana magomvi na mwenziwe, ili iwe ni tanbihi kwake kusafisha moyo wake na yale majakajaka na magomvi ambayo huenda ikawa yamepatikana baina yake na baina ya mwenziwe. Kila masiku yanavyosogea na harufu nzuri ya mwezi mtukufu wa Ramadhani inazidi kupatikana, na namuomba Allah tabaraka wa taala al-Aliyyul Kabir atufikishe ndani ya Ramadhani tukiwa na siha na afya njema, tuweze kufunga mchana wake na kusimama usiku wake. Kuna mambo ambayo tutakiwa tujitayarishe nayo kabla ya kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na miongoni mwa hayo ni mtu kutoharisha moyo wake na sampuli zote za maradhi. Moyo unaposafika na maradhi, ndivyo ambavyo mtu hupata nishati ya kuendea ibadat, sio ibada ya Ramadhani peke yake, lakini hata ibadati nyingine. Na ndio maana kwa munasab wa kile ambacho kiko mbele yetu inshallah tukufu Ramadhani, tutakumbushana vile vile watu kutoharisha mioyo yao. Siku ya Kiyama ni moyo uliosalimika peke yake ndio utakao pata salama mbele ya Allah tabaraka wa taala. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, siku ya Kiyama ambayo haitamfaa mtu mali yake wala watoto wake ila yule atakayemjia Allah tabaraka wa taala akiwa na moyo uliosalimika. Kwa cha kwanza ambacho mtu atakiwa ajitoharishe nacho kutokana na moyo wake ni kusalimika na ushirikina, ashirk. Shirk ni kujiegemeza mtu na asiyekuwa Allah tabaraka wa taala, ni kujiegemeza katika ibadat, kuabudu asiyekuwa Allah tabaraka wa taala, au kumtarajia asiyekuwa Allah tabaraka wa taala, au kumpenda mtu mapenzi yanayostahiki kupendwa Allah tabaraka wa taala. Hizi zote ni sampuli za ushirikina, achilia mbali na ule ushirikina wa kuabudu masanamu na uchawi na mambo mengine. Hata utegemezi, mtu akaacha kumtegemea Allah tabaraka wa taala akategemea kitu au mtu, basi hiyo pia ni sampuli ya ushirikina. Allah tabaraka wa taala alipozungumza kadhia ya Nabii Allah Nuh na watu wake na kuangamiza kwao, kisha akamtaja Nabii Allah Ibrahim akasema, wa inna min shi'atihi la Ibrahim, Na Ibrahim alikuwa kwenye kundi lake Nuh, kwa maana alikuwa katika dini aliyokuwa nayo Nabii Allah Nuh, idh jaa rabbahu biqalbin salim, pale alipomjia Mola wake na moyo uliosalimika, kwa maana moyo uliosalimika na shirki. Kwa hiyo jambo la mwanzo ambalo mtu atakayojitoharishe nalo ni ushirikina, na shirki zipo kubwa na shirki ziko ndogo, na mtu atakiwa ukague moyo wake kila muda na wakati, ili apate kuona kama kuna sampuli yoyote ya ushirikina, basi hiyo ajitoharishe nayo kabla ya kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kujionyesha, kufanya ibadat ili watu wakuone au ili watu wakusifu, pia ni sampuli ya ushirikina ambayo pia mtu atakiwa ajikague nayo na ajitahidi kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, yale yanayoyahisi ndani ya moyo wake kama ameambatana na sampuli ya ushirikina, basi hayo awe amejitoharisha nayo. La kwanza ni kutoharisha moyo kwa maana na mambo ya ushirikina, lakini jingine pia tunatakiwa atoharishe moyo wake kutokamana na kiburi. Kiburi maana yake ni kuikataa haki na kuwadharau watu. Wako baadhi ya watu wametahiniwa kuwadharau wengine, aidha kwa nature ya kule wanakotoka au maybe kwa nature ya maumbile yao, au pengine kwa sababu ya cheo au mali au na vinavyofanana na hayo. Kwa hiyo inaitwa ni sampuli ya kiburi, kwamba mmoja akajifaharisha juu ya mwenzake kwa sababu miongoni mwa sababu. Kiburi ni pumzi pumzi za dhambi aliyoifanya Iblis analipoamrishwa kumsujudia Nabii Allahi Adam, yeye pamoja na malaika, yeye alikataa, lakini katika kukataa kwake alifanya kiburi. Allah anasema aba wastakbar, alikataa kile alichoamrishwa na akafanya kiburi na akawa miongoni mwa makafiri. Na kiburi alichofanya ni kule kusema ana khairun minna, mimi ni bora kuliko yeye. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, kwamba yeye umemuumba, mimi umeniumba kwa moto na yeye umemuumba kwa udongo. Na kwenye haya maneno anayeyazingatia anaona kwamba kweli hakuna sababu inayompelekea mtu kumfanyia kiburi mwenziwe, kujifaharisha kwa yale ambayo yeye binafsi hakuchagua kuwa nayo. Maana Iblis amejifakharisha kwa kitu ambacho yeye mwenyewe aslan hakuchagua kuumbiwa nacho, na yule anayemdharau vile vile pia haikuwa matakwa yake kuchagua kile alichoumbiwa nacho, kwamba Allah kwa hikma yake na ilmu yake na uwezo wake alimuumba Iblis kutokamana na moto, ama aliwaumba majini kutokamana na moto na akawaumba wanadamu kutokamana na udongo na malaika aliwaumba kwa nuru. Kwa haya yote hakuna aliyechagua, mwenyewe Allah tabaraka wa taala. Kwa yule anayemdharau mwenziwe kwa kile ambacho yeye mwenyewe aslan hakuchagua kuwa nacho, huwa ni ujinga na upumbavu wa wazi wazi wa kile anacho ajifaharisha nacho. Hawezi kujifaharisha mtu kwa nasab, kwamba yeye ametoka kwenye nasabu fulani na mwingine ametoka kwenye nasabu isiyokuwa na hadhi. Wakati hao wote wawili hawakuchagua, ni Allah tabaraka wa taala, yeye ndiye ameamua kwa ilmu yake na hikma yake. Wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar ma kana lahumul khiyara, na Mola wako mlezi anaumba kisha anachagua katika vile alivyoviumba. Ma kana lahumul khiyara, viumbe wala hawakuwa na khiyari. Yalikuwa na khiyari, pengine kila mtu angechagua sehemu nyingine isiyokuwa hii ambayo mathalan sasa hivi tunaishi.
Kwa hiyo kiburi ni miongoni mwa maradhi ya moyo ambayo mtu pia atakiwa ajitoharishe nayo kabla ya kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maradhi mengine ni al-ujub, ambayo pia yaendana na kiburi. Al-ujub ni kule kujistaajabu kwamba Allah amekuneemesha na baadhi ya neema, kisha zile neema ukajistaajabisha nazo, zikakupendekeza mpaka ukasahau kuziegemeza na yule ambaye amekuneemesha hizo neema. Hiyo ndiyo inaitwa ujub, kama ile ambayo Allah ameeleza ndani ya Suratul Kahfi kuhusiana na wale watu wawili aliowapigia mifano kwamba mmoja alipewa mabustani mawili ambao mabustani hayo yalikuwa yanatoa vizuri matunda yake, na hayo mabustani katikati yake ilikuwa inapita chemchemi. Kwa huyu aliyeruzukiwa haya alikuwa anajifaharisha kwa yule ambaye hakuneemeshwa mfano wa haya aliyoneemeshwa yeye, akawa anasema ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara, mimi nina mali nyingi sana kuliko wewe na nina kundi kubwa la watu wanaonifuata na kunisikiliza. Kwa amesahau kuiegemeza ile neema aliyoneemeshwa na Allah tabaraka wa taala. Na ndio huyu mwenzake ambaye hakuneemeshwa hayo alimkumbusha kwa kumwambia, walaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah, na ungeliingia katika hiyo bustani lako, hilo shamba lako, ukasema haya ninayoyaona katika neema ya matunda na mazao, hivi ndivyo alivyotaka Allah tabaraka wa taala iwe, hakuna nguvu wala hila ila inayotoka kwake Allah tabaraka wa taala. Kwa ujub ni mtu kujistaajabisha ama kupendezeshwa na ile neema aliyoneemeshwa nayo, kisha asiegemeze kwa Allah tabaraka wa taala, akasema mimi ndio nina ilmu kuliko yoyote hapa, au anayesoma Qur'ani vizuri akajiona kwamba mimi kweli hapa nasoma Qur'ani vizuri kuliko yoyote. Na mfano wa ujub ni kama ule ambao pia Allah ametuelezea kuhusiana na Qarun pale alipokuwa anajifaharisha na zile mali alizoneemeshwa na Allah tabaraka wa taala, akasema qala innama utituhu ala ilmin indi, kwamba mimi hizi mali mnazoziona na wingi wake na ukubwa wake nimepewa kutokamana na ilmu niliyokuwa nayo. Kwa ile neema ameifungamanisha na ilmu aliyoneemeshwa, kisha akasahau kuifungamanisha na yule aliyemneemesha. Allah anasema wama bikum min ni'matin famin Allah, na chochote mlichokuwa nacho katika neema basi hicho kinatoka kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ujub pia ni miongoni mwa maradhi ya moyo ambayo tunatakiwa tujitoharishe nayo tunapoendelea ibada na hasa ibada ya Ramadhani ambayo iko mbele yetu. Na nyingine ni yale mafundo alhiqd alhasad, mafundo ambayo mtu muda mwingine huwa anakuwa nayo amewekeana na mwenziwe, na hasad ambazo pia muda mwingine shaitani huwatelezesha wanadamu ikawa wanahusudiana wenyewe kwa wenyewe. Pia ni mambo ambayo mtu anatakiwa ajikague nayo kisha afanye bidii ya kujitoharisha. Mwingine ana mafundo tu na mwenziwe, hata kama hajamfanya kitu, kimuona tu vile anatembea anafanya kazi zake vizuri, basi huwa na mafundo naye. Kwa haya pia ni mambo ambayo pia tutakiwa tujitaharishe nayo kabla ya kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na maradhi ya moyo yako maradhi mengi, ni vyema mtu akipata wasaa ajikague, kisha afanye bidii na juhudi za kujitoharisha na hayo maradhi ya moyo. Jingine ambayo tutakiwa tufanye wakati tunaelekea ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kufanya tamrinat, kufanya mazoezi, na mazoezi haya ni ya ibadat, kwa sababu mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa ibadat, na tutakiwa tufanye mazoezi ya siyam na qiyam vile vile na qiraat Qur'an na yale ambayo yanafungamana na ibadat miongoni mwa adhkari na kama hayo. Anayefanya mazoezi hiyo inapofika kile kipindi cha kufunga hasa Ndiyo anayepata wepesi zaidi. Huu mwezi wa Shaaban, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imethibiti kwamba alikuwa anafunga masiku yake mengi kuliko anapofunga katika miezi mingine isiyokuwa ya Ramadhani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa na Usama bin Zaid kwa nini anafunga masiku mengi zaidi kwenye mwezi wa Shaaban kwa namna ambayo hakuwa akimuona akifunga masiku kama hayo kwenye miezi mingine, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, huo ni mwezi ambao watu wameghafilika nao baina ya Rajab na Ramadhan, na ni mwezi ambao matendo ya waja hupandishwa kwa Mola mlezi wa ulimwengu mzima, na mimi napenda yapandishwe matendo yangu ikiwa nimefunga. Mtume Muhammad sallam alikuwa anafunga masiku mengi kwenye huu mwezi wa Shaaban, na yeye ni kigezo chema kwetu, natupasa na sisi tafute baadhi ya masiku kwenye huu mwezi wa Shaaban basi tuyafunge kwa kumfuata, iwe iktidaan li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, iwe ni kwa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia ni kwa kujipa mazoezi ya funga ya fardhi ambayo utakutana nayo biidhnillah masiku machache yajayo. Na anayefanya mazoezi ndiye hufanya vizuri inapotokezea lile jambo lenyewe hasa. Hata kwenye haya mashindano ambayo watu wanashindana nayo, yule anayefanya mazoezi ndiyo hupewa nafasi zaidi ya kufanya vizuri kwenye mashindano. Na Ramadhan taban ni mwezi wa watu kushindana, kwa sababu ni mwezi wa khairat, na sisi tumetakiwa na kuelekezwa tushindane pia kwenye khairat. Falidhalika falyatanafasi almutanafisun, kwa hayo ambayo Allah tabaraka taala amewaandalia waja wake wema, basi na washindane wenye kushindana. Kwa mwezi wa Ramadhan pia ni mwezi wa kushindana, watu kufanya ibadati, na yule anayefanya vizuri zaidi ni yule ambaye pia huwa amefanya mazoezi kabla ya huyo mwezi wa Ramadhan. Kwa tufanye mazoezi ya siyam na vile vile qiyam, adhkar, tuizoeshe pia mioyo yetu katika kutoa, ili walau ukifika mwezi mtukufu wa Ramadhan iwe pia tumepata wepesi wa asili ya ibadati. Jengine ambalo pia takiwa tujiandae nalo ni al-ilm, watu kujifunza yale yanayoambatana na funga ya Ramadhan au kujikumbusha. Kufanya vizuri kwenye jambo kisha ikawa huna ilmu nalo, basi kunakuwa na masafa marefu sana. Yaani mtu asiyejua anachokifanya yuko mbali mno na kukifanya vizuri. Kwa hili funga hii inayokuja uifunge kwa uzuri, basi ni lazima uwe na ilmu ya yale yanayofungamana na siyam, na anayekuwa na ilmu ndio taban ghaliban huwa anafanya vizuri kuliko yule ambaye ana ilmu nayo. Kwa bado masiku yako yamebaki, hata kama ni machache, lakini yaweza mtosha mtu kujifunza zile ahkam zinazofungamana na siyam au kujikumbusha kile ambacho alishakuwa anakijua kabla. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefunga Ramadhani takriban 9 na ameifundisha hii siyamu ya Ramadhani. Amefunga vipi? Ni lazima watu wasome, wajifunze, wajue namna gani amefunga, namna gani amewaelekeza umma wake wafunge. Kwa al-ilm, jambo la msingi sana ambalo pia mtu atakiwa alitilie maanani kabla ya kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili ikiwa Allah amemwandikia uhai na akawa ameidiriki Ramadhani, basi aifunge kwa uzuri, kwa sababu atakuwa ameshapata ilmu ya kile ambacho anakiendea. Jengine pia ni kuhusiana na kulipa. Kama kuna mtu Ramadhani iliyopita alifuturu mchana wake, kwa maana hakufunga, kwa moja miongoni mwa sababu za kisheria, basi pia ni ukumbusho kwake yeye kulipa yale masiku aliyoyakosa. Na hasa hasa kina mama, mama zetu, dada zetu, Binti zetu ambao wao huwa wanapata udhuru wa kisheria kufuturu katika mchana Ramadhani, na muda mwingine kwa sababu moja au nyingine huwa wanafikiwa mpaka kwenye haya masiku ya mwezi wa Shaabani ikawa bado hawajalipa, na muda mwingine husahau. Basi pia ni ukumbusho kwa wao na sisi ambao labda tulifuturu mchana Ramadhani iliyopita kwa moja sababu za kisheria, basi tulipe kabla hatujaingia kwenye Ramadhani nyingine, sababu hiyo ni haki yake Allah tabaraka wa taala, na sisi ni wajibu wetu kuitekeleza. Naomba nifikie hapo. Masabahi Allah nafsi astaghfirullah li wa lakum.